الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Ramadhani mwaka 1438، katika darsa ya sira tuendeleza kuvizungumzia vita vya Uhud ambavyo ni vita vya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam alipambana na washirikina wa Kiquraish. Tulitaja katika darsa iliyopita katika hali ya kumalizia zungumzia wakati mzito katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam uliokuwa katika vita vya Uhud, na tukataja pia namna masahaba walipoanza kukusanyika ili kumzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuhami, na namna washirikina walipofahamu uwepo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu ile, wakawa wamezidisha mapambano ili kwa nia ya kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingawa Allah subhanahu wa ta'ala alimuhifadhi mtume wake sallallahu alaihi wasallam kiasi cha kuwa baadhi ya makuraishi ambao walikuwa karibu sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa hawamuoni, pamoja na kuwa yuko ubavuni mwao, wakimtafuta hawamuoni. Na yote haya ni nusra Allah subhanahu wa ta'ala kumnusuru mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Tuliahidi jana kuwa leo biidhnillahi ta'ala tutaanza kuzungumzia ushujaa wa baadhi ya masahaba katika vita vya Uhud. وقام المسلمون ببطولات نادرة وتضحيات رائعة. Waislamu walifanya matukio ya kiushujaa ambao ni nadra sana kupatikana kwa wanajeshi. Lam ya'rif laha tarikhu nadhiran, tarikh ya vita haijaona mfano wa yale waliyofanya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Talha radhiyallahu anhu ardhah كان يصور نفسه بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abu Talha aligeuza ngao kwa yeye ndio ngao ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, chochote kinachokuja kutoka kwa makafiri kikawa ni kimpate yeye, kisimpate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayarfa'u sadrahu liyaqiyahu an sihami aladu, mishale ilivyokuwa ya rushwa alikuwa akinyanyua yeye kifua chake ili yale mishale lau kama yatakuja upande ule yampate yeye, lakini sio Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Anas: لما كان يوم أحد انهزم الناس عن النبي صلى الله عليه وسلم. Siku ya vita vya Uhud watu walikuwa wako kando na Mtume sallallahu alayhi wasallam, hawakuweza kuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati ule. Wa Abu Talha baina yadayhi, Abu Talha radhiyallahu anhu alikuwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kana rajulan ramiyan shadidun naz'a, na kama tulivyotaja jana kuwa walikuwepo katika masahaba ambao walitambulika kwa shabaha katika kurusha mishale, na mmoja wao alikuwa ni Abu Talha radhiyallahu anhu. Kassara yawmaidhin qausaini au thalathan, alivunja uta ule wa kwanza, wa pili na wa tatu, namna alivyokuwa akirusha ile mishale. Wa kana ar-rajulu yamurru ma'ahu biju'batin min an-nabl, ilikuwa mtu akipita mbele ya Mtume sallam amebeba mtumbi mzima umejaa mishale katika masahaba yuenda kupigana. Fayaqulu sallallahu alaihi wasallam unthurha li Abi Talha, wewe achana nayo, lete hapa, mwagia Abu Talha hapa chini uone kazi ataifanya. Qala wayushrifu an-nabi sallallahu alayhi wasallam yanzuru ila al-qaum, Mtume sallam akawa yuwatizama namna anavyoangusha mmoja mmoja katika washirikina. فيقول أبو طلحة بأبي أنت وأمي لا تشرف يصيبك سهم من سهام القوم, usiwatizame isije wakarusha mshale ukakupata. Yani hii ni namna walivyokuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kuchungulia mbele ya Rasulullah, usiwachungulie wewe, niachie mimi, isije wakarusha mshale ukakupata ya Rasulullah. Nahri duna nahrik, afadhali ni uwawe mimi si wewe ya Rasulullah. Huyu alikuwa Abu Talha. وعنه أيضا قال كان أبو طلحة يتترس مع النبي صلى الله عليه وسلم بترس واحد، وكان أبو طلحة حسن الرمي، فكان إذا رمى تشرف النبي صلى الله عليه وسلم فينظر إلى موقع نبله. Abu Talha alikuwa ngao yake na Mtume sallama ni moja siku hiyo, watumia ngao moja. Ikawa Abu Talha akirusha mshale, Mtume sallama uchungulia pale unapokita ule mshale. Na naam, ilikuwa kila mshale ukitupwa ni mtu chini. Namna walivyokuwa na shabaha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. وقام أبو دجانة أمام رسول الله صلى الله عليه وسلم فترس عليه بظهره والنبل يقع عليه وهو لا يتحرك. أبو دجانة رضي الله عنه وأرضاه، fikiri huyo mumkumbuka, tulimtaja sahib as-sayf, yule aliyechukua ule upanga katika mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliposema Mtume sallam, man ya'khudhu hadha as-sayf bihaqqihi, nani atakuchukua huu upanga au bihaki yake? Tulitaja kwa Abu Dujana alimuuliza ya Rasulullah, haki yake ni nini upanga? Akamwambia nataka upigane nao mpaka upete. Akamwambia nipe mimi ya Rasulullah. Na akapigana mpaka ule upanga kweli ukapeta kama alivyomwahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa katika hali kama hii akaweka maungo yake ikawa mishale ya dunga katika maungo yake hatikisiki, ili amuhifadhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni nani katika wanajeshi eti komanda wake yuko tayari risasi ziingie ili asipatikane? Huyu alikuwa ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Tarehe wala haitaona mfano wa watu kama hao, wala haitasajiliwa katika tarehe kuwa kulikuwa na watu wafanye hivi, isipokuwa kwa masahaba Mtume sallam pekee yao. Yani mtu yuko tayari mishale iingie katika maungo yake, lakini asimpate Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. وتبع حاطب ابن أبي بلتعة عتبة ابن أبي وقاص. عتبة ابن أبي وقاص ni ndugu yake Shaqiq Sa'd ibn Abi Waqas. Sa'd ibn Abi Waqas yuko upande wa jeshi la Mtume sallama na Utba yuko upande wa washirikina. Na huyu Utba ibn Abi Waqas yeye ndiye aliyemvunja meno Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatib akaanza kumfuata, sikuwa yeye amemvunja meno Mtume sallam, akamfuata. Fadharabahu bisayfi hatta taraha ra'sahu, akampiga kwa upanga mpaka kichwa kando, mwili kando. Thumma akhadha farasahu wa sayfahu, kisha akachukua yule farasi wake akaenda naye na upanga wake. Wakana Sa'd ibn Abi Waqqas, Sa'd ibn Abi Waqqas upande wa pili ndugu yake, shadidul hirs ala qatli akhihi, yani yeye ndiye alikuwa yuwataka sana amuue ndugu yake ambaye ni kafiri aliyempiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masala si masala ya undugu wa nasaba, masala ni undugu wa dini. Na tulimwona Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu ardah katika vita vya Badr, ndugu yake haswa ashikwa mateka katika jeshi la Makuraishi, amwambia yule Ansari, shudda alayhi, mshike mfunge vizuri, mamake ana senti, ana pesa nyingi mamake, na ni mamake yeye mzazi.
Ndugu amwambia ndio wasia unaotoa, amwambia wasia waotoa kwa ndugu yako afanywe hivyo. Asema wewe si ndugu yangu, wewe aliyekushika ndio ndugu yangu, wewe si ndugu yangu. Aliyekushika wewe, huyo aliyekufunga, huyo ndugu yangu kuliko wewe, wakati umempiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. وكان سهل بن حنيف أحد الرماة الأبطال. Sa'd bin Hunayf pia alikuwa yuwatambulika katika kurusha mishale. Bayaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala al-maut, siku hiyo akatoa bai'a na ahadi kwa Mtume sallallahu kuwa nitapigana mimi leo mpaka nife. Thumma qama bidawrin fa'al fi dhawd al-mushrikin, simama akapigana kweli kuwazuia washirikina wasimfikie Mtume sallallahu alaihi wasallam. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يباشر الرماية بنفسه، na Mtume sallam yeye mwenyewe pia alikuwa akirusha mishale pamoja na masahaba wake. Qatada ibn an-Nu'man radhiyallahu anhu يقول أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رمى عن قوسه حتى اندقت ثيتها. Mtume sallam alikuwa akirusha mishale mpaka ule uta wake ukavunjika, ukakunjika, yani pande zote mbili zikakutana hivi, namna walivyokuwa wakirusha ile mishale na wakiwaua washirikina katika vita vya Uhud. Kama tulivyotaja, pamoja na kuwa vile vita viligeuka kutoka katika Nasr ikawa ni mkorogo kama huu ambao tulioutaja, lakini pia masahaba walisajili tarehe ambayo haitasahauliwa ya ushujaa waliokuwa nao katika vita vya Uhud. وقاتل عبد الرحمن بن عوف حتى أصيب فوه يومئذ. عبد الرحمن بن عوف alipigana mpaka akapasuliwa mdomo, akawa na majeraha, wajuriha 20 jeraha au akthar, akawa na majeraha zaidi ya 20. Asabahu ba'daha fi rijlihi fa'urija, baadhi ya majeraha yalimpata mguuni, akawa kama mfano wa kiwete. Yani kutembea kwake baada ya vita vya Uhud si sawa sawa na kabla vita vya Uhud, akawa atembea ana kilema. Radhiyallahu anhu warda. Akiulizwa kile kilema ni kuwa ilikuwa ni katika vita vya Uhud. Allahu musta'an. وقاتل مصعب بن عمير بشجاعة بالغة. صحابة مصعب بن عمير ambaye aliuawa katika vita hivi vya Uhud alipigana na ushujaa wa ajabu sana. Yudafi'u 'ani an-nabi sallallahu alayhi wasallam hujuma Ibn Qami'a wa ashabuhu, alikuwa akiwazuia Ibn Qami'a na wenzake walikuwa wakitaka kumuua Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye akisimama mbele yao akipigana. Wakana liwa'u biyadi, na yeye ndio alikuwa ameshika ile bendera ya Waislamu. Fadharabuhu ala yadihi al-yumna hatta quti'at, wakampiga mkono wake wa kulia wakamkata, ikawa amebakia na mkono mmoja wa kushoto. Fa akhadha al-liwa biyadihi al-yusra, akashika bendera kwa mkono wake wa kushoto. Wasamada fi wujuhi al-kuffar hatta quti'at yaduhu al-yusra, kasimama mpaka akakatwa na mkono wa pili, ikawa hana mikono. Thumma baraka alayhi bisadrihi wa anaqahu hatta qutila, akaishika na shingo yake ile bendera mpaka akauawa. Wakana alladhi qatalahu huwa Ibn Qami'a, bwana ndio alimuua. Wa huwa yadhunnuhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yeye wadhania huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mus'ab bin Umair alikuwa akifanana fanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Ibn Qami'a alipoona amemwangusha Mus'ab bin Umair akafikiria amemuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasaha inna Muhammadan qad qutil. Hapa ndio akapiga fujo, nishamuua. Na nyinyi mwajua habari zikianza tu kidogo namna zinavyoenea. Yani sasa hivi mtu haambiwi maana ya kuenea kwa habari katika mitandao iliyoko. Yani mpaka zikikufikia habari za kifo cha mtu mpaka upige simu, ni kweli ankufa huyo? Maana mara moja watu waweza kuuana hapa mpaka ukamfuta kwenye listi yako ya wale unaowasalimia, kumbe yuko hai. Ukamwona mtu kashtuka, ah, kumbe yuko hai huyu, aliuawa zamani. Mara wasikia mtele huu na plastiki, uongo mtupu.
Mara sijui sikia hivi tena, watu hawana haya kueneza ule uongo. Kuna uongo mwingine ndio kadhibatun sal'a, kipara haswa uongo huo. Sijui mwezi wazunguka leo utafika juu ya Kaaba, ukiomba dua sijui zima simu zako italepuka. Ha? Hii pia watoto tumiana. Sadala. Yani hata akili za kuzaliwa watu wengine hawana. Akili tu ya kuzaliwa wewe huna, ukaanza kutuma upuzi kama huu. Tena watuma kwa serious. Ukipigiwa simu, baba, kuna nani? Jana ninaona moja kali zaidi. Ati jamaa ntuma picha ya jani hivi, kisha kuna kidudu hivi kina kama sura ya mtu, kintengezo. Kisha jamaa tengeza clip, huyo aitwa kidudu mtu huyo. Yaani wanasayansi wankaa wakamuita kidudu mtu. Wewe unayezungumza ndio kidudu mtu. Ati huyo ukimpata kwenye mboga zako mshakufa familia nzima. Alafu wallahi watu wakitotumiana waamini kuwa kweli. Waamini kweli kabisa. Kwa nini watu waongo namna hii? Yani ishaat kadhiba, na wengine wajua yeye wasema uongo, lakini watasema ngoja nikuonyeshe vile itaenea. Mara moja watu waamini wakieneza. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ukiletewa ujumbe wote hata kama kweli, sasa pima mara mbili mbili. Usianze tu wewe wapokea tu watuma. Kwa nini watuma? Mimi naletewa, uniletewa ndo naomba utume tu wewe. Wewe watuma tu uongo uongo, watuma tu. Sasa saa hii inzidi, na wakati ule ilikuwa habari haziendi hivyo, lakini hizi habari kwa Mtume salama nkufa, ashauawa, si dakika, lam yamdi ala hadha siyah daqaiq, hata dakika zikupita ukelele wa huyu bwana aliopiga, hatta shaa khabaru maqtali nabi sallam fi almushrikin walmuslimin, habari zikaenea kwa washirikina na waislamu kuwa Mtume sallam tayari ashafanya nini, ashauawa katika vita vya Uhud. Sasa yatakauangalie ile athari itakayokuja za habari kuwa Mtume sallam amekufa. Athari gani itakuja kwa Waislamu na athari gani itakuja kwa washirikina? Kuna kheri hapa ndani yake. Kule kuenea kwa hizi habari kuna kheri. Kwa nini? Tukija katika upande wa Waislamu, kharat fihi azaim kathir min as-sahabati al-mutawwaqin. Kweli masahaba walivunjika moyo waliposikia kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine mpaka wakaangusha panga chini, wakawacha kupigana. Sababu yani ni kama yuona kwisha sasa. Hii ni vitani. Hata katika kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kulitokea kutoelewana baina ya masahaba kuwa je, amfariki au la, kwa sababu ya mahaba yao makubwa waliokuwa nao juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kukawa kuna kuchanganyikiwa baina ya masahaba wale ambao hawakuwa pamoja na nani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati ule wako sehemu ya mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka ikatokea baina ya safu zao kukawa kuna mkorogo mkubwa sana baina yao. Wa'ammatha alfawda walittirab, ikawa fawda na ittirab, hakuna utulivu. Lakini huu ukelele ukakhafifisha zile hujumat, attacks za makafiri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. So yeye ashakufa, ikawa ule ukelele mfano si ashakufa. Kwa hivyo ikawa wao pia wafanya nini? Wavuta kwingine. Sasa Mtume sallam akakaa salama. Yani ule ukelele upande mmoja ni shari, kuwa wengi waliathirika vibaya katika wale ambao hawajui, lakini ikawa ni kheri kwa Mtume sallama kuwa makafiri wakapunguza namna walivyokuwa wakivamia pale alipokuwa Mtume sallam, wakifahamu kuwa tushapata lile lengo ambalo lilikuwa twalilenga. Kumbe sivyo kabisa, Mtume sallam yuko hai na yuendelea kupigana katika hivi vita. Lama kutila Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu, Mus'ab alipouawa ile bendera ikawa yaanguka, a'ta Rasulullah sallallahu alayhi wasallam liwa Ali ibn Abi Talib. Mtume sallam akachukua bendera akampa ibn ammi yake Ali ibn Abi Talib aishike ile bendera. Faqatala qitalan shadidan, alipigana vita sawa sawa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu pamoja na masahaba wengine.
وقامت بقية الصحابة الموجودين هناك ببطولاتهم النادرة يقاتلون ويدافعون، وصحابة وكسمام وبيانا سوا سوا. وحينئذ استطاع رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يشق الطريق إلى جيشه المطوق. Hapa ndio Mtume sallam akapata nafasi ya kupasua njia kutoka katika ile sehemu walikuwa wamezungukwa na makafiri kwa nyuma na mbele. Faaqbala ilayhim, kawaiwaja Mtume sallam. Fa'arafa Ka'b ibn Malik wa kana awwal man arafahu. Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu akamjua Mtume sallam yuamona yuwaja. Fanada bi'a'la sawtihi, akaita kwa sauti ya juu, ya ma'shara almuslimin abshiru hadha rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na wabashiria Mtume sallam yuko hai, mimi namuona huyu hapa, akapiga kelele. Fa ashara ilayhi an ismut, Mtume sallam akamuonyesha nyamaza, nyamaza, wacha fujo, watasikia hawa, tulia, ushaniona niko hai, alhamdulillah. Pamoja na kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamnyamazisha, illa anna hadha saut balagha fi adhani almuslimin, waislamu wakasikia kuwa Mtume sallam yuko hai. Faladha ilayhi almuslimun, na Mtume sallama alikuwa ni shujaa kiasi cha kuwa masahaba wasema ilikuwa vita vikizidi tukija nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kunna najiduhu kalbahr, ilikuwa tukimwona kama bahari vile ilivyokuwa shujaa. Kwa hiyo masahaba wote wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni kitu ambacho ni cha kawaida hata baina ya vijana wale. Kuna vijana wa wasikisikii wale, wakisikia yule gwiji wao yule ampigwa na chini, kutabaki mtu pale, jamaa wote wafumkana. Hiyo ni kwa wahuni, kefu kwa watu wa kheri. Hao Mtume sallama ndio alikuwa akimchukulia ndio qaid wao, ndio shujaa, mbali ya kuwa nani ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ilikuwa kuwepo kwa Mtume sallama ni kuongeza ule ushujaa na moyo wa kupigana zaidi kwa masahaba. Kwa hivyo wakakusanyika masahaba kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, takriban masahaba 30 wakamzunguka Mtume sallallahu alayhi wasallam. وبعد هذا التجمع أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم في الانسحاب المنظم إلى شعب الجبل. Mtume sallam akaanza kuvuta jeshi lake polepole kwa nidhamu, wakimbilia kwenye nini? Jabal, ili jabali liwe nyuma yao, wao watawakabili washirikina, kwa sababu sasa hivi wamezungukwa, hakuna njia isipokuwa kujitoa mwanzo katika ule mzunguko, kisha ndio kuwatizama sasa tujue tutafanya nini. وهو يشق الطريق بين المشركين المهاجمين واشتد المشركون في هجومهم. Washirikina walipoona hivyo wakawa wamezidi kupiga kisawasawa. Kwa nini? Wataka kumzuia Mtume sallama asipite, lakini wapi, hawakuweza kumzuia Mtume sallam na kusimama mbele ya masahaba waliokuwa mashujaa wakipigana na Mtume sallam dhidi yao. تقدم عثمان بن عبد الله بن المغيرة أحد فرسان المشركين. Huyu Uthman bin Abdullah ibn Mughira mmoja katika wapiganaji wa kishirikina, akasongea ila Rasul sallam mpaka kumtuma, wa huwa yaqul la najautu in naja, akiokoka huyu Muhammad na mimi basi afadhali nife, ya mimi ya yeye. Mtume sallam akasimama kupambana naye huyu bwana, illa anna alfaras atharat fi ba'd alhufar, lakini walikuwa wamechimba mashimo wa mabwana. Farasi wa Mtume sallam akaanguka ndani ya shimo, Mtume sallam akaanguka naye. Fanazalahu al-Harith ibn as-Samm, Al-Harith ibn as-Samm akasimama, fadharaba ala rijlihi faqa'adahu, mwanzo akamkata maguu yule mushrik chini, akakaa chini. Haya sasa una kipi wewe? Kilichobakia ni kichwa tu, mkisalimisha kamkatilia mbali kichwa, kammaliza. Kachukua silaha yake akamwambia Mtume salama tuendelee. وعطف عبد الله بن جابر فارس آخر من فرسان مكة على الحارث بن الصمة فضرب بالسيف على عاتقه فجرحه حتى حمله المسلمون. Akaja huyu mwingine Abdullah ibn Jabir akamvamia yule sahaba aliyempiga mwenzake, Akampiga kwenye bega lake kwa upanga akamuumiza. Waislamu wakamchukua akambeba mwenzao. Walakin inqadda Abu Dujana, Abu Dujana al-batal al-mughamir dhul isabati al-hamra, yule aliyekuwa na kitambara chekundu kichwani ambaye tumemtaja sasa hivi, alichukua ule upanga kisha akavaa kitambara chake kichwani, mpaka Ansar wakasema amevaa kile kitambara cha mauti, yani atapigana leo huyu mpaka afe. Yeye ndio akaingia pale akapambana na yule bwana, fadharabahu bisayfi darbatan atarat ra'sahu, akampiga upanga mmoja tu kichwa mbali. Sikwambii hivyo ndo kati watu vichwa katika vita hii, katika vita. Lakini nasema kwa mfano tu, wangapi katika sisi mwachinja mbuzi zenu za udhiya hapa? Mbuzi wa udhiya ati akiti mwenyewe amchinja mbuzi tu, damu itarukia, chafu, mimi siwezi hata kuangalia. Sema siwezi hata, si ati wamuonea huruma, khawaf khawaf, hakuna kama yeye. Itakani iwe hivi. Almuhimu huyu sahaba upanga mmoja tu. Sasa wewe fikiria mtu akikupigia upanga mmoja tu kichwa kirusha, huwa na nguvu kiasi gani? Si ati ka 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 piga upanga mmoja ule yuafyeka kama kijembe vile, kichwa kule mwili huko. Ama wengine kama tulivyotaja kule nyuma, akupiga katikati. Abu Dujana alikuwa akiwapiga wengine katikati ya kichwa kwa juu hivi, kisha kulia enda huku, kushoto enda huku. Ama ukapigwa upanga mmoja wewe bega chini. Watu walikuwa na nguvu bwana. Sisi Allah subhanahu wa ta'ala hajua hatuwezi, hatuna nguvu, tumfanyiwa sahali. Tukuonga sima wewe ubebe uende mashambani hivi, makafiri wale wape zawadi, kisha walinganie katika Uislamu wataslimu. Yetu ni hiyo, hatuwezi sisi haya. Kweli tusikatae tukajifanya wakakamavu na hatuna tuwezalo. Basi hili pia mtu kutamka tu kale, walikuwa hawawezi wao kuwalingania makafiri, wazuiliwa wasiwalinganie kufar masahaba Mtume sana Makuraish. Lakini sisi tumefunguliwa alhamdulillah, milango iko wazi ya da'wa. Sababu hii jihad fi sabilillah ikiwa itakuwa ni jihad ya kuwafuata kuwalingania makafiri katika Uislamu, ni pale wanapozuia kuwa da'wa isiingie. Sasa hivi nani azuiliwa asifanye da'wa? Sasa mimi ninazuiliwa nisimwambie kafiri silimu. Huu ndio Uislamu. Hivi na hivi na hivi na hivi, ukamwonyesha uzuri wa Uislamu, ukamweleza kadha. Nani azuiliwa hapa? Wangapi kati yetu sisi tunyanyua mdomo wetu tukaufungua tukawalingania makafiri katika Uislamu? Sasa msianze fujo tu, tunataka jihadi sisi. Lingania huyo hapa, mwambie awe Muislamu. Kwani wao wapigana kwa ajili ya nini? Litakuna kalimatullahi hiya al-ulya. Na ikiwa usalama uko, yani waweza kufanya dawa kwa usalama, Uislamu kwamba nenda katafute fujo. Ikiwa waweza kufanya dawa kwa usalama, fanya dawa. Ndio ukaona masahaba baada ya Mtume sallam walikuwa wakienda katika zile futuhat, walikuwa wakisema aslim taslam wa illa fadfa' aljizya, silimu utasalimika, la sivyo utalipa kodi na utuaje tufanye nini? Dawa. Sisi tuwalingania watu wako katika Uislamu. Hakuna kitu kikubwa tukitaka isipokuwa Uislamu. Wakizuia sasa, wakisema hakuna kuingia kulingania, alikuwa yule komanda akimwambia wallahi laqad ji'tuka biaqwamin yuhibbuna almauta kama tuhibbuna alhaya, wallahi nimekuja na watu pale wapenda kufa kama mnavyopenda kuishi. Kwa hiyo wewe tuache kwa salama yako. Na wewe soma tarehe wakati wa Khalifa Muawiya radhiyallahu anhu arda, walipofika Sin, masahaba walifika mpaka China kufanya da'wa, mpaka China. Yule mfalme wa China akawazuia, akatumana na Russia, walifika mpaka sehemu hizo. Na wewe tizama aimmatul hadith wote, ukisikia kina Imam al-Bukhari, Imam Muslim, wale wote walikuwa si Waarabu, aajim. Ni dawa iliyofikia na wao ndio wakawa walinganizi katika hii dini. Soma tarehe.
Utaona aima wangapi wa hadithi ambao walikuwa si Waarabu, sababu masahaba walifika wakafanya dawa mpaka kule walikokuwa, sehemu nyingi sana. Yule mfalme wa China aitisha msaada wapi? Kutoka Russia. Hao wankuja wamfika hapa, mimi nimewazuia, sitaki kusilimu, silipi jizya na mtoi dawa hapa. Wakati wa Muawiya. Wataja watu wa tarikh, na tarikh mlango wake iko kunjufu zaidi kuliko hadithi za Mtume sallam, sababu ni mambo ambayo yaelezwa na watu. Yule mfalme wa kule Russia akatumana spy aende akaangalia jeshi la Waislamu liko vipi kabla yeye kuleta msaada wake. Yule spy akaenda kweli akaliangalia lile jeshi, kifika usiku akaona watu waswali, fanya ibada za usiku. Ikifika mchana watu wako juu ya farasi na panga zao. Akarudi kule kwa mfalme wake akamwambia, ya maulai, raaitu aqwaman ruhbanu al-layli fursanu an-nahar, wallahi mmeona watu usiku watu wa ibada nyingi, mchana wanajeshi wa ajabu, hujaona wewe. Wallahi laqitu aqwaman law aradu khal'a al-jabal min makanihi la khala'uhu, naona watu ambao lau kama watataka jabali kuliondoa mahala pake, wallahi wataliondoa mahala pake. Si we usijaribu kutuma msaada kule, huwezi kupigana nao wale watu. Wakati wa izza ya Uislamu, watu wakiufuata kisawasawa Uislamu, Allah aliwapa izza. Lakini tulivyouacha Uislamu, tukawa Uislamu wetu ni ule wa kubahatisha bahatisha, ikiwa jambo waliona kidogo lina matatizo matatizo na wewe na maslahi yako waliwacha, hapo ndio palipotokea balaa. Lakini walikuwa ni watu ambao wameshikamana na dini kisawasawa. Yule kule amtumia barua mfalme wa China, amwambia la taqata li fi qitali qaumin law aradu khal'a aljabal min makanihi la khala'u, wallahi mimi siwezi kupigana na watu ambao naambiwa wakitaka kuondoa jabali mahala pake wataliondoa, sikusaidii bwana, pigana vita vyako peke yako. Muawiya yuko Sham, aambiwa huyu amezungumza maneno ya kibri kama hayo, akasema wallahi sikai mimi mpaka nyayo zangu zikanyage ardhi yake, naondoka na jeshi hivi naenda kuongeza wengine. Hao hamuwawezi. Je, akija huyo khalifa mwenyewe huko sitakuwa balaa. Huyu Muawiya anaotokana na Mashia na namna futuhat na walivyoeneza Uislamu. Almuhim, yule mfalme wa China akarudi nyuma, sababu basi bwana talipa jizia, ingieni fanyeni dawa. Akaambiwa lakini khalifa ashaapa, asema mpaka akanyage ardhi yako, sasa tafanya nini? Kaambiwa sikiliza, chukua kitu kikubwa hivi, tia mchanga wa China umpelekee akanyage juu yake, atakuwa ashakanyaga mchanga wako, utasalimika. Lakini akija yule hakuna usalama. Yani ilikuwa hofu imetanda kwa kila anayejaribu kuupinga Uislamu. Leo tuko wapi? Na hili haya yote hayawezi kurudi hadi kwa kupiga fujo na kuvaa mibomu mkajilipua kwenye masupermarket, watu wanunua tomato na vitunguu na mayai mkawaua. Nyinyi mna wazimu, wanawake, watoto, wazee, nini, uwa watu hata wako vitani, nyinyi mnataka kuua tu. Wala Uislamu hakusema hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum, regeeni katika dini yenu kisawasawa, regeeni katika dini yenu kisawasawa, ndiyo izza itarudi. Izza itarudi pale Waislamu watakaporudi katika dini yao. Lakini kama bado hatujaamua kurudi, basi tukubalini kubaki hivi hivi wadhalilifu sisi, tubakini hivi hivi wadhalilifu. Na wengine watawalingania vijana zujju yazujunahum fil fawda, wakawabadilisha akili zao, wakawatia kwenye balaa. Umeona kijana kichwa kifanyi kazi, ashaambiwa atapewa hurul ain 70, ashaambiwa hivyo, na yeye yuamini kweli kabisa kuwa wewe sasa. Na kuna mmoja yule anasema yule komanda yule wa jeshi Anlala akamuota, sema amka, mwambia sasa wewe mimi nimekuota ndio uliochaguliwa wewe, vaa ili bomu ndio kajilipue kule wewe hurul ain 70. Ni mmoja katika mashaikh akasema mbona huyu hana akili, angemwambia hivi hao wanitakia mimi tu, wewe hutaki, njoo mimi na wewe tugawanye nusu kwa nusu, 35 watukue wewe, si watatutosha, na 35 utawatukua mimi. Yani wewe nkomanda miaka yote, hata siku moja utaguliwe, nataguliwa mimi, kisha ataguliwa mwingine, akijao ataguliwa huyu, ataguliwa yule. Hauoni kama watu wachezea watu akili? Na vijana wakiambiwa haya maneno, na huyu yuwapinga jihadi huyu, kwani jihadi haina mafunzo yake katika Uislamu? Wewe huwezi kuswali isipokuwa kuna masharti ya sala, kuna nguzo za sala, kuna wajibati sala, zaka pia kadhalika, saum kadhalika, haji kadhalika. Dhirwatu sinami alislam, kilele cha Uislamu, jihad fi sabilillah, ndio ujinga tu ndani yake, upumbavu tu, watu wafanya ujinga. Angalia namna gani watu walivyoharibu hili jambo mpaka hatuoni nusra wakiipata, na Uislamu wazidi kuchafuliwa jina lake, wazidi kuchafuliwa. Wallahu almusta'an. Tayib, tuendelee hapo. Katika hivi vita vikali vilivyokuwa vyaendelea, Allah subhanahu wa ta'ala, subhanallah, aliwateremshia masahaba usingizi, ikawa wasinzia wale masahaba, yani walipopanda juu ya lile jabali wakawa wasinzia, ili awape utulivu. Yajulikana kuwa katika hali nzito mtu usingizi hapati, hana raha. Vipi atapata usingizi? Allah subhanahu wa ta'ala, idh yughashikum an-nu'asa amanatan minhu, Allah akawaletea usingizi ili wapate utulivu masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isipokuwa wanafiki, wale wanafiki walikuwepo baadhi yao ambao baadhi yao tuliwataja, walikuwa hawapati usingizi siku hiyo, macho yamfunguka tu hivyo, wana wasiwasi. Abu Talha sema radiyallahu anhu warda, kuntu fi man taghshahu an-nu'as yawma Uhud, mimi nilikuwepo katika wale ambao walikuwa wamefunikwa na usingizi na sinzia siku ya vita vya Uhud. Hatta saqata sayfi min yadi miraran yasqutu wa akhudhuhu wa yasqutu wa akhudhuhu, mpaka upanga wangu ukawa waanguka. Maana mtu akisinzia ni waanguka na uokota waanguka. Allah akawaletea usingizi wakalala walipotoka katika ile shida. Na kwa mfano wa ushujaa huu waliweza pamoja na Mtume sallama kutoka taratibu kwa nidhamu kutoka katika ile sehemu ambao walikuwa wamefunikwa na makafiri. Na hapa ndipo ilipoonekana uwerevu wa kufahamu vita wa Mtume sallama ambao umeshinda wa nani? Wa Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu kabla ya kusilimu. Na Khalid ibn al-Walid alikuwa ni mtu yufahamu vita kisawasawa. Yani wewe sikiliza makomanda, lakini mfano wake huyu bwana. Na aliposilimu ndio akawa mzuri zaidi, kwa sababu alifunzwa na nani zaidi? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka khilafa ya Umar, Umar Khattab azalahu, akamtoa katika ukomanda, akamwambia wewe kuwa mwanajeshi kama watu wengine, kwa sababu ilifikia wakati mpaka watu wakawa waona sisi hatushindi bila ya Khalid. Sema hapa sasa itakuja kuleta mambo mengine ya balaa bila Khalid, maana akiwemo huyo bwana, vile mtakavyokuwa nyinyi atajipanga yeye vizuri kabisa na watu wake, ahakikishe vile vita atashinda. Yeye atashinda tu, hajawahi kuona kushindwa, si katika ushirikina wake wala Uislamu wake, hajashindwa. Alivyokuwa mushrik, vita vya kwanza tumtaja ni vita gani? Vya Uhud, na tuwaona vile walivyofanya. Allah subhanahu wa ta'ala akampa hidayah katika Uislamu, akajua kuna mwalimu ambaye atakana arejee kwake amfundishe tactics za vita, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ni mfano mzuri, akamwonyesha kuwa bado wewe vita hujavifahamu vizuri kama ninavyovifahamu. Tizama vile alivyowatoa Mtume sana masahaba akawavuta katika mlima au jabali la Uhud. Pengine labda kumalizia tutazungumzia maktali ya Ubay ibn Khalaf. Mara nyingi mimi nikisema Ubay ibn Khalaf nataja Safwan ibn Umayya, lakini nakusudia Ubay ibn Khalaf. Ubay ibn Khalaf Alikuwa ni katika wale ambao walikuwa wakimuudhi sana Mtume sallam walivyokuwa Makka, mpaka Ubay ibn Khalaf alifikia wakati akamwambia Mtume sallam, kuna farasi nimemweka nyumbani na mlisha vizuri sana, nitakuja kukuua wewe. Amwambia nani? Mtume sallam. Mtume sallam akamwambia, bal ana aqtuluka, basi mimi nakupa bishara hivi, mimi nitakuja kukuua wewe. Kwa hivyo ikawa iko kwenye akili ya Ubay ibn Khalaf, kwa sababu wao wajua ni mkweli Mtume sallam, kuwa Mtume sallam atakuja kumuua lini sijui, lakini ataniua tu bwana. Ingawa yeye lilikuwa jijahi, unajua mijitu ya jahilia ile jinga, likajaribu na likaona pia aliweza kupata bahati yake, akamuua yeye Mtume sallam. Katika vita vya Uhud, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuarudi nyuma na masahaba wake kufika kwenye Jabal Uhud, adrakahu Ubay ibn Khalaf wa huwa yaqul aina Muhammadun la najawtu in naja. Muhammad yuko wapi? Ikiwa ataokoka yeye katika hivi vita, basi na mimi nife, mmoja wetu lazima aondoke. Faqala alqawmu ya Rasulullah ayatifu alayhi rajulun minna, waonaje ya Rasulullah, mtu ajitokeze sasa ammalize huyo, kazi rahisi tutakufanyia sisi. Faqala Rasul sallam da'uhu, Mtume sallam amwambia mwacheni. Sasa nimwambia nitamuua mimi huyu, mwacheni. Falamma dana minhu tanawala Rasulullah sallam alhirba min alharith ibn as-Simma. Alharith ibn as-Simma akampa hirba, mkuki Mtume sallam. Mtume sallam akauchukua ule mkuki akaanza kuutikisa. Namna alivyourusha watu walipukutika hivi, yani ulivyokuwa waja na nguvu ya kisawasawa, ashamuona pale alipo Ubay ibn Khalaf. Mtume sallam akaurusha, akamwangalia vizuri, akamuona sehemu iko wazi katika huu mfupa wa mtulinga turquwa, yani mwili mzima amevaa nini ile ama machuma yale juu, kichwa amevaa helmet, hapatikani. Kuna sehemu ndogo tu kwenye shingo yake hapo karibu. Fata'anahu fiha ta'natan tada'da'a minha an farasihi miraran. Mtume salama akamrushia ule mkuki ukamgota pale pale kwa ile nguvu, akabingiria kutoka juu ya farasi wake mara kadhaa chini, akaanguka chini. Falamma raja'a ila Quraish waqad khadashahu fi unuqihi khadshan ghair kabir, pamoja na kuwa ilimpiga kwa nguvu, lakini ilikuwa inamkangura kidogo tu. Aliporudi kwa Makuraish imekangurika kidogo, ikawa damu imesimama, kuna damu nyingi. Faqala, yule bwana akamwambia Makuraish, qatalani wallahi Muhammad, ashaniua huyu bwana, ashaniua. Qalu lahu dhahaba wallahi fuaduka, wewe fisi kweli kweli, wewe waogopa kufa kweli. Sasa hii ankufanya nini? Ankugusa tu kidogo hivi. Wallahi inna bika min ba's, wewe au imbika min ba's, hauna chochote, uko sawa tu wewe, hauna kitu. Qala innahu qad kana qala li bimakkah ana aqtuluk, nakumbuka huyu bwana niambia Makka kule ataniua. Fa wallahi law basaqa alayya laqatala, huwa hata angenitemea mate angeniua. Wacha kunitupia ya mshale, angenitemea mate yule angeniua. Famata aduwullah bisarif, akafa katika sehemu inaitwa Sarif wakati warudi. Wahum qafiluna bihi ila Makkah. Na katika riwaya bil Aswad an Urwata, wakadha fi riwayati Sa'id bin Musayyib an abi annahu kana yakhuru khiwar ath-thawr, alikuwa akipiga fujo kama ng'ombe, kama ng'ombe vile, kwa yale maumivu alikuwa akiyasikia ile sehemu aliyodungwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yaqul walladhi nafsi biyadihi law kana alladhi bi ahli dhil majaz lamatu jami'an, hivi ninavyohisi mimi watu wa soko la Dhil Majaz, soko zima wale, wangeligawanyiwa haya maumivu wangekufa wote, vile ninavyoumwa. Jamaa likaflia mbali. Na huyu ndiye mtu wa pekee ambaye ametajwa ameuawa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu mmoja, na ankitafuta kifo mwenyewe, ankitafuta mwenyewe kile kifo. Katika wale waliotajwa kwa majina kuwa huyu ameuawa na Mtume sallam ni huyu Ubay ibn Khalaf. Kwa Mtume sallam alikuwa hakuchinja chinja wengi, sio?
Hakuchinja chinja wengi, mtu mmoja tu katika hivi vitu, na yeye mwenyewe ankuja kuyatafuta. Amekuja akamwambia sawa, wewe utakuniua, si mimi nilikwambia nitakuua. Sasa ni leo hivi, rusha mshale akamaliza. Mtume sallam katika hali ya kulivuta jeshi lake kufika Jabal Uhud, kukawa kuna jiwe kubwa, akashindwa kulipanda kwa sababu alikuwa na majeraha na alikuwa amevaa dir'a mbili zile ama amevaa mbele moja akaigeuza kwa nyuma. Sasa alikuwa na chuma nzito, kwa hivyo akashindwa, falam yastati an ya'luha, akashindwa kulipanda lile jiwe. Fajalasa tahtahu Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu. Talha akainama yeye chini, akamwekea maungo yake Mtume sallam. Mtume sallam akapanda akafika juu ya lile jiwe. Faqala sallallahu alayhi wasallam aujaba Talha ay aljanna. Talha ashastahili kwenda wapi? Peponi. Wengi walibashiriwa pepo katika vita vya Uhud, na pepo walibashiriwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi salatu wassalam. Yani si mambo ya kudanganyana. Ushaona mtu si mtume si lolote, yeye pia kwambia wewe enda peponi. Watu wamwambia mwenzake wewe enda peponi, yeye si mtume si chochote si lolote. Lakini watu wabashiriana kweli kweli, mashallah shahidi yule, wewe wajuaje ankufa shahidi? Nia yake anayejua nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sana sana anasema wallahu a'lamu man yuklamu fi sabilillah, Allah ndiye anayejua nani akipata jeraha ampata kweli fi sabilillah, hakuna anayejua. Na nyote mwafahamu katika vita yule kijana aliyekuwa akipigana sana ushirikina, masahaba wakamsifu mbele ya Mtume sallam, akasema huwa finnar. Apigana sawa sawa, asema huwa finnar, huyo yuenda motoni. Mmoja katika masahaba akasema wacha nimfuatilize. Kwa nini Mtume sasa huyu anapopigana hivi? Asema akapigana akafika mahali akapata jeraha, akashindwa kusubiri, akauchukua upanga wake akauweka chini, akaulemea, akajiua kwa sababu yale maumivu ashindwa kusubiri. Sasa tizama, huyu ampigana katika jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ndio ilikuwa hali. Allahu a'lam. Lakini hapa anayewabashiria pepo ni nani? Ni Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Almuhim, mpaka kufikia hapo tumeona kuwa Mtume sallam tayari ashajitoa katika ile hatari ambayo walikuwa nayo. Biidhnillahi taala tutakuja kuzungumzia hujum za mwisho mwisho za washirikina katika hali ya kutaka kumaliza maliza, yani kumpata Mtume sallam, lakini hawakumwa. Hayo insha Allah taala tutakuja kuyazungumzia kesho, na namna washirikina kwa hasira walivyoharibu maiti za masahaba waliouawa katika vita vya Uhud, wakawafanya tamthil, wakawa wakatakata viungo vyao, toa macho, pua, masikio, wakata vidole, wakata kadha. Hayo tutakuja kuzungumzia insha Allah taala katika darasa itakayokuja, na tuko katika hali ya kumalizia vita vya Uhud. Wallahu almusta'an. نسأل الله ينفعنا بما علمنا ويزيدنا علما ولا يكلنا نفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيك.